Hali gani na karibu katika Jamii Leo ambapo tunakusogezea habari kubwa ambazo zimetokea katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Khadija Mzee.
Jina langu ni Ramadhan Goda na tunapokaribisha katika Jamii Leo ya siku hii ya leo, tunaanza na habari ya kwanza ambayo hii inahusiana na Rais Magufuli kusema kwamba anasikia sasa Sinza nyumba zimekosa wapangaji.
Mheshimiwa Rais amewafikishia salamu wale wote wenye tafsiri hasi juu ya hali ya uchumi inayojitokeza kwa sasa ya kufungwa na kugeuzwa kwa mahoteli kuwa hostel kama mtikisiko wa kiuchumi, kwamba fikra na mitazamo yao si sahihi.
Mheshimiwa Magufuli amesema, na hapa nikijaribu kumnukuu, anasema hii ni tafsiri kwamba wapangaji wa nyumba hizi walikuwa ni wafanyakazi serikalini. Mwisho wa kumnukuu.
Naam, tuangalie basi katika takwimu zetu ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 100 huku mtazamo wa jumla ukionyesha kuwa kauli ya rais imezua utata. Wadau 100% wanalalamika kuongezeka ugumu wa maisha mitaani ndio kunapopelekea hoteli na biashara nyingi kufungwa na si vinginevyo.
Tukitoka kuangalia takwimu hizo, twende tukaangalie nini ambacho mtazamaji anasema. Lakini wewe mtazamaji una maoni gani? Unakubaliana na kauli ya Rais Magufuli? Shiriki mjadala huu kwanza ambao unaendelea JamiiForums kwenye jukwaa la siasa. Tuelekee katika baadhi ya maoni, tukianza na huyu Lenkashaya. Yeye anasema rais anapofurahia maisha ya watu kuwa magumu, hao wezi wako wapi? Wameiba nini na mpaka sasa wamechukuliwa hatua zipi? Mambo mengine yanafanywa kwa chuki tu.
Anahoji. Lakini tukimwangalia mtu mwingine hapa ni Binhai ambaye yeye anasema maisha yalizidi kuwa hovyo.
Anauliza hivyo.
Unamsikia mtu anauza heka moja huko Bagamoyo milioni 80, kijumba cha kupanga 600,000 cha hovyo tu, viwanja ni balaa, kuna bei zilizidi hata huko Ulaya na Marekani, lakini mazingira mabovu.
Naam, twende sasa kwa hoja ya pili ambapo tunaangalia hoja iliyosema wazazi wa mke wangu wamehamia kwangu kabisa, nyumbani hakukaliki. Anauliza afanyeje? Hoja hii imetolewa naye Naipanoi.
Yeye alikuwa akisema kuwa nilipokea ugeni wa wazazi wa mke wangu, walikuja kwa lengo ya kutembelea tu, lakini sasa nashangaa wamekaa muda mrefu sasa na haona dalili yoyote ya kuondoka. Mbaya zaidi, wameanza kuingilia ndoa yetu na mke wangu haoni kuwa ni tatizo. Baba mkwe amefikia hatua ya kupanga taratibu za nyumba kama yeye ndiye mwenye nyumba. Gharama za maisha zimeongezeka na nashindwa kufanya maendeleo. Anasema nifanyeje kuwaondoa, maana imekuwa kero sasa.
Hii ikiwa kero kwake Naipanoi, twende katika upande wa takwimu tuangalie imekuwaje. Lakini katika takwimu tunaeleza kwamba maoni jumla ya 427 yaliweza kutolewa, huku mtazamo wa jumla ukionyesha asilimia 60 wamemshauri atumie kauli nzuri kuelewesha wazazi kuwa anahitaji uhuru, na asilimia 40 kwa upande mwingine wamemtaka avumilie na atafute njia mbadala ili aweze kumudu kuwahudumia.
Naam, wewe unashauri vipi mtazamaji? Weka maoni yako hapa chini kwenye comments. Na tuangalie basi baadhi ya maoni ya wadau, ambapo tukianza na huyu mmoja ambaye ni mvumbuzi. Yeye anasema swala la mtu kuja na kukaa kwako, wewe ndio unatakiwa utoe uamuzi wa muda gani wakae. Unataka upewe ushauri gani wakati mpira unao wewe? Ushauri wa kwangu kwako, waambie warudi nyumbani, huduma zitawafata huko huko. Waambie maisha yenu wanawezesha kabla ya muda wenu.
Tukitoka kwa mvumbuzi, anayefuata kutoa maoni baada yake ni Hakimate ambaye anasema kwamba mkuu, fanya utaratibu wa kuongea nao wote wawili mapema, tena uwe makini sana na kauli yako wakati unaongea nao, uonyeshe kuwa sasa umekuwa na una mji wako na hupendi kuingiliwa maamuzi yako.
Anasema hivyo maana kuna muda inabidi ifike watu waweze kuheshimu maamuzi ya watu.
Ni kweli.
Tuelekee katika hoja ya tatu ambapo huyu ni Big Gift anasema sitaki mwanangu ajiingize kwenye tasnia ya sanaa yoyote.
Anasema kwamba nakereka sana ninapoona vijana wengi wadogo wanapotea baada ya kujiingiza kwenye masuala ya muziki, kuigiza, mashindano ya Miss sehemu fulani, Miss Tanzania, mchezo ya mpira, netiboli, dancing. Anasema sitaki kabisa, na narudia tena, sitaki kuona mwanangu anaingia katika hizi fani. Pesa zipo, sio huko kwenye sanaa tu.
Naam, na hivyo ndivyo ambavyo hoja yake anaiwasilisha, ambapo sisi katika mpaka tunaingia mitamboni tuliweza kukusanya maoni zaidi ya 75, huku mtazamo wa jumla ukionyesha 70% wameshangazwa na mtazamo wa mtoa mada kuhusu sanaa na kumtaka kuiheshimu kwani ni kazi kama nyinginezo, huku 30% wameunga mkono kwamba kutokana na maisha ya wasanii wengi kuwa ni ya kihuni inafanya tasnia nzima kuonekana ni uhuni.
Naam.
Mtazamaji, una maoni gani? Unaweza kushiriki sasa mjadala huu ambao upo ya JamiiForums katika jukwaa la Celebrity. Baadhi ya maoni ya wadau ambayo yametolewa kutokana na hoja hiyo iliyotolewa hapo. Tunaanza na huyu anaitwa Toba. Yeye anasema unamhofia sana mwanao kwa kuwa huiamini akili yake iliyojengwa na malezi yako mwenyewe. Kama hukumlea vyema, hata akipatiwa kazi ya ofisi bado atatumiwa kama kiburudisho na wakuu wa idara na vitengo. Hatari.
Mambo yamekuwa mambo. Huyu Scraper yeye anasema ukimwi upo kokote, sio kwenye sanaa tu. Wakina Mzee Majuto wapo kwenye sanaa miaka nenda rudi, ila bado wanaendelea kudunda hadi uzeeni. Wengine mtaani hata sio wasanii, but unakuta wanakufa na ukimwi wakiwa na umri wa miaka 30 tu.
Hatari sana. Na hapo mtazamaji, ndivyo tunavyoweka nukta ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee, lakini kama kawaida usisite kutembelea mitandao yetu ya JamiiForums, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika @JamiiForums. Mpaka wakati mwingine.